Hope you're good. If you are new here, my name is Stella Mukami and welcome to my YouTube channel. So on today's video, I'm taking you back to episodes, and we are in episode 5 of Marriage from Hell. And before I continue, kindly, kindly subscribe, tell a friend to tell a friend, please. So, and on today's video, it's gonna be hot. Nigerian says hot gist. So enjoy the video. Huh. So the previous video, episode 4, I talked about how I lost my baby. And so one after everything, so there is this one night, the guy came from work, we had supper and I went to bed. So I know this one, if you have a child there, please kindly tell him or her to go, 'cause this video kuna vitu zingine watu hii hawafai kusikia. Kindly, please. So I told the guy to come and join me at bed. The guy refused, and I hope you understand what I mean by to come and join me to one thing. So the guy refused me. I should give him 5 minutes, he will join me. So after 5 minutes, I called him and he didn't again. He told me to give him another 2 minutes. After 2 minutes, he didn't come, so I slept. So after kulala, nililala mi nikasahau. Right after 2 hours, the guy came amsha. He told me that I've come. Penye ulikuwa unataka, let us do it now. Me, I told him I'm not in the mood, I'm even sleepy. The feelings has disappeared. I hope you understand what I mean. Kwa hiyo kitu inatakanga the feelings, the nini. So that time I was sleepy, I was not in that. So the guy, I'm not ready, let's just sleep. Hey, si jamaa alijam. Akaniambia, so you have been cheating on me. I was like, hello, sasa hizi zimetokea wapi? Akani nini, what I'm about to say, najua ni mbaya. Akanishika the nyonyoza, akaniambia hizi vitu si venye ati niliziacha, you have been cheating. Nani amekuwa akikushikashika? Ati who has been touching my boobs? Ati venye ziko si the way ati, gosh. Me, I tried to explain. I told him nothing has happened. Me, I was in the house the whole day. I didn't go anywhere. The guy did not listen to me. Akajam kabisa. So alijam kwa bed. He went to the kitchen and took a knife. Hey. He came with a knife akiwa ameshika hivi. Akakuja akajam tena kwa bed. He was like, you have been cheating on me. I want to the person. Hey. Akaanza kutoa yani mastori zingine haziko. I tried to explain. I told you I have not been cheating and I've been there the whole day. He was like, no, you have been cheating. So he told me, you know what? Unasikianga ile story ya the man killed the wife and he also killed himself. That was what I'm going to do now. Hey, sema kushtuka. Nilijaa maji kwa tumbo, like niliona kifo kwa macho hivi. Kwa sasa alikuwa ameinua knife, na sasa ni ile sasa anataka kunini kwa kunistab kwa shingo. So I tried to explain, I cried, I begged, I was like, I've not done anything. Sijui call, I told him to call even your mother. Juu after the delivery, sasa alikuwa anasema, he was like, this is not tanga sijui like the way you were before anga sijui. So I was trying to explain to him like after giving birth, vile ulikuwanga si the way utakuwa. You know what I mean, guys. So the man was like, no, you have been cheating on me. Yani hiyo kitu ali insist na ikakuwa ni hivyo, ni like he don't want to listen to me. So I tried to beg. Sasa hiyo time sasa amenishika hadi shingo, like ananifinya, like sasa hakuna kitu mimi nafanya, like sasa ilibaki sasa ni kuomba. Sasa akasema tena, akakuja akasema, no, I'm not going to kill myself. I'm going to kill you and I will disappear. Hey, you guy, my guy.
Sema kulia, I was like, I've not done anything. I've call your mom, call your mother, akuexplainie these things. Like the guy alikuwa mcheji juu si ati hiyo ilikuwanga the first time. Si unakumbuka niliwaambia the guy and kwa mamas, baby mama. So si ati ilikuwanga first time ni kuhave nini na mtu ame nini birth. So like ni ile tu alikuwa anataka kuniekelea juu sasa nilikatanga what nini hiyo time alikam. Alafu sasa hiyo time nilikuwa namuita when he was in the sitting room, yeye alikuwa na chat na other ladies, si ati alikuwa kwa nini ati important yenye ilifanya asikuje. Kwa sasa hii time juu mimi nimelala, sasa nataka sasa kuniekelea, sasa mimi ndo niko na shida. Na niye nilitanga akakataa kukuja. Sasa ameleta ikakuwa the whole big thing. So akaniambia, I'm going to kill you and I will disappear. Hey. Mi nikajua sasa leo sasa ndio imekuwa end yangu. Sasa yani vile alikuwa serious, hakuna kitu ningefanya, ilikuwa iishe na iishe hivyo. So mi nilianza kuomba, niliomba nikaomba. Sasa hiyo naomba kimoyo moyo, alafu sasa huko kwingine I'm trying to explain, napiga nduru sasa naambiwa nyamaza. Alafu sasa tena ile kitu inakuanga Nairobi, hata kwa ploti usikie your neighbor is ataka sijui anachapwa ama nini, hakuna mtu anakujanga kusaidia watu. Hivyo ndo watu wanauawa. Hata unajua these ladies wenye wanauliwa kwa sijui ya Airbnb ama inaitangwa aje, si ati hawashoutingi. I know they shout but there is no one to help them. Sasa mimi nasemanga sijui ni kitu ya watu wawili. No, please guys, sometimes hata nini kuanga, yani mnataka kujua like what is happening, hata kama hamtasaidia sana, call the police, eh? Wapigie juu sasa hey, hiyo siku nilikuwa nikufe, nilikuwa na shout, nilikuwa na nalia napiga, lakini hakuna mtu alikujanga kujua ni nini kinaendelea kwa hiyo nyumba. So mimi nikasema it's me and my God. So I started praying. I prayed, I prayed, I prayed. Sasa kina unaomba kimwomba, alafu kingine I'm like, oh please, I've not done anything. Please, please, please. So I'm trying to explain and the guy is like, no, I'm going to head you arrive like now, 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 now. So after hours of begging, after hours of praying, after hey, God anajibingi maombi. Kama ni mimi niko uhai leo, like, hey, I don't want to record that because hey. So after hours of begging and praying and what, the guy alicool down. Akarudisha nini kisu. Then he came back to bed and akalala. Sasa we angekuwa ni we mimi ungelala. Me I didn't sleep. I was the whole night like, huh? Because I was like, what if this guy want me to sleep then anistab kama nimelala? Una get what I mean? So I did not sleep. Me the whole night I was like, I didn't. So morning ikafika and mambo ikakuwa no, but I was so ni scared, yani hata sikuwa na nini story nyingi, nilikuwa na since that day nilikuwa na shida kumuona venye sasa singemuonyesha like hey. So hiyo story ikaisha ya hiyo siku. I did not tell anyone ati vile kuliendanga. So hii story ya cheating na nini si ati iliishanga, haikuisha. Like the guy alikuwa na insecurities mingi. See you guys on the next video, niwaambie penye alifanya sasa next after sasa trying to stab me with the knife. Kindly guys, subscribe, subscribe, subscribe. Please, please, please. See you guys. I love you all. Bye.